Chérie, leo nikuwa furaha.
Oui, chérie. Nini tena?
Yesi yako hata maisha yangu.
So ananiambia vesho ananiambia tuseme vya maseri. Ndio ananiambia.
Hapana, maraba iko hata vya maseri wanangu. Maana leo nilipata habari ya bien sana.
Habari gani?
Mara mama mnashinda kutosha kiatu.
Vile nakushinda.
Chérie, njoo nilikuwa kwambia ile saa tulitoka hivi. Na mimi nikaenda hospitali. Ndio maana nilikuwa kwambia ni kwa furaha.
Hospitali kufanya na furaha nini?
Chérie, nilienda kwa hospitali ni kwenda pimisha sante yangu. Mganga akikonfirme ke niko na mimba.
Kwa nini?
Mimba?
Unasikia wanasema?
Ndio, ilikuwa hitaji yetu shi wote mwa hii nyumba.
No, ilikuwa hitaji yetu mimi na vile. Mimi ndio kusema bako ndio tafutie mimba nje, uniletea humu. Kama tu. Unaona wanaandika pale. Sina uwezo, sina nguvu ya kukupatia mimba. Mimi natoka pimisha hii sasa. Kama unaona mimi nakaa na stress, mimi natoka kazi. Ni juu ya hivi wananiambia. Siwezi kupatia mimba. Mimi nafika wewe unaniambia uko mimba.
Bobby, sikuelewe na sipenzi nielewe hii maneno. Mwa nyumba tunaishi na wewe. Siza ya mariage mimi na wewe. Alors, comment expliquer niambia seme hauzalaki? Mie peke wana confirmer kwa hospitali niko mimba. Make nalala na Marie Denis ndio anataniambia. Njoo mwe niko naye mnyumba.
Mama, mimi sijue, mimi sijue. Wewe ndio na wewe unalala nao. Mimi ushaona. Resultat hii. Siwezi kupatia mimba. Unasikia?
Bobe, tunatachanganyana mwa hii nyumba. Usinipandishe wazimu. Wewe mwanaume mwenye niko naye, si alala na mwingine mwanaume apare. Uko m'expliquer. Nieleweshe na mie nikuelewe. Nijue shida yenye iko. Juu siwezi sadikia maneno uko naniambia.
Shida yenye iko ni hivi. Siwezi kupa mimba. Wewe uko na mimba na mimi siwezi kupa mimba. Maana ni kusema unajua mwenye uko na mimba, mwenye mimba ni nani?
Bobe.
Sikia. Bernadette, usinione mtoto. Na vyote venye uko unafanya unavijua, unasikia? Sasa ya kufanya ni wewe sasa. Wewe ndio utafute mwenye mimba. Mwenye mulifanya naye venye unajua. Preve hii, mimi siwezi kupa mimba.
Pale unamaanisha nishakwambia wewe ndio mwanaume mwenye niko naye mnyumba, mimi siapitaka nje, mimba nibebe wapi?
Mama, wewe ndio tafuta mwenye akupa mimba.
Ah.
Mimi nakwambia mimi siwezi kupa mimba. Siwezi, sina ule uwezo. Wote kiniletea mimba yenye siwe.
Bobe. Mbele ya Mungu, mimi silala na mwanaume yoyote hapa wewe.
Ile ni wewe. Kuna unaona? Niko tuna wewe unakuwa mbaraga wewe. Mpaka unafikia leo unanivalisha mimba yenye haiko yangu. Sikia, siko mtoto Juma utanifanya nitike vile. Ili ungepasha nguo muda wana tutapata mtoto wetu. Unaona mwa?
Bobe.
Sikia.
Bobe. Umeniita mbaraga. Leo ndio naweza niita mbaraga.
Bila
Bana kudanganya kwa hospitali unasadikia ile maneno.
nisikie. Nisikie. Mimi nakwambia siwezi kupa mimba. Okay, niambie niliitia aina siwezi. Resultat hii, siwezi kupa mimba. Nikakuonesha haya. Soma, soma, siwezi kupa mimba.
Sikia nikwambie. Juu tuelewane mwa hii nyumba. Mguu wako mguu wangu twende kwa hospitali. Hapa hospitali yenye unatoka hapo. Twende kwengine hospitali bani hakikisheke hauzalake nijoka nilikuwa lala na Marie Denis.
Soma, mimi shatoka hospitali. Soma. Unaenda kule unafanya umbaraga yako, unakiwa unarudia, oh, mimba mimba. Utaenda unaona nani? Mtoto mwenye utakia tu unaniambia niko mimba mimi naitika. Hapana.
Kama utaniacha mnyumba niache. Mimi nakuhakikishia mimba ni yako na msimamo wangu ni ile ile juu sialala na mwanaume mwingine.
Kitu moja nisha kwambia ujue, siwezi kuwa babake ile uchafu yenye uko nayo mtumbo. Unanisikia?
Bobe, wewe unazeta mtoto wangu uchafu. Uko mwanaume gani mwenye ajitambua wewe? Tujipatie fasi yako kwa mwanaume.
Unajua sikufundishwa kupiga mwanamke. Toka mwangu. Toka mwangu. Ninga nakwambia pole pole.
Bobe, mimi sitoka mwa nyumba, sina kwa kubeba hii mimba ndio mwenye nayo.
Nakwambia siyue ile. Ba, sitaki niite uchafu. Unasikia? Toka mwangu. Toka mwangu.